Baby. Nimejua.
Hebu tulia.
Nimejua ni mtu wa aina gani. Baby. Nimejua.
Hebu tulia.
Nimejua ni mtu wa aina gani. Baby. Nimejua.
Hebu tulia.
Tabasamu na kicheko cha Kajala kinaashiria kwamba anapata mahaba mazito sana kwa Harmonize.
Nimejua ni mtu wa aina gani.
Of course umetazama hicho kipande kifupi cha video, unaona the way ambavyo anacheka akiwa anataniana na Harmonize hapo. So hii inaonyesha kwamba Konde Boy kamuweza sana mtoto wa Masanja. Na hata ukitembelea kwenye page ya Instagram ya Kajala, kwenye zile posti ambazo anaandika vitu kuhusiana na mahusiano yao, utaona namna ambavyo anaandika vitu fulani ambavyo vinaonyesha kwa kiasi kikubwa pengine amezama kwenye mapenzi mazito. Yaani kama Kigoma basi ndo hapa mwisho wa reli kwa Harmonize, au sio bwana? Na of course iko wazi sana hiyo, utaona hata Harmonize mwenyewe kwenye picha zake na the way ambavyo anamuonyesha kumjali sana Kajala, inadhihirisha kwamba ni mapenzi mazito ambayo yapo baina yao. Na kiukweli kapo yao kadri siku zinavyozidi kwenda inapata mashabiki wengi sana, yani inapendwa zaidi, na ndo hicho ambacho kinaonekana huko social media. Sasa wiki hii walikuwa na shughuli yao pale kwenye hoteli ya Hayati, ambapo Harmonize kama unafahamu yeye ni balozi pia wa CRDB Bank. Kwa hiyo walikuwa na shughuli pale ya kuzindua kampeni mpya, na Harmonize hakutaka kwenda peke yake, akaamua kwenda na Kajala ama mke wake kama ambavyo yeye mwenyewe anamuita. Na kuna picha nyingi sasa hivi zinasambaa mtandaoni zikionyesha hicho ambacho kilitokea siku ya jana, kwa maana ya Jumatano kuamkia Alhamisi. Na Harmonize kwenye hafla hii alikiri wazi kwamba hayo mavazi ama suti ambayo unaiona ameivaa alivishwa na Kajala. Hebu nataka umsikie tu hapa kidogo wakati anazungumza.
By the way, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru mke wangu ambaye amenivalisha nikaja hapa leo nimependeza.
Ah, tafuta unajua.
Wife, karibu kwenye familia ya CRDB Bank. Njoo hata upunge tu mkono watu wakuone. Tafadhali usiniangushe, utanitia aibu, mabosi zangu wapo hapa. CRDB Bank ni film benki. Mamangu, karibu sana CRDB Bank, benki namba 1 Tanzania. Tutahama kule kwingine, tutahamia huku. Kesho mapema tutaenda kufungua akaunti yako pamoja na akaunti ya Paula. Tutafungua na akaunti ya mtoto wetu ZUUH pia. Kuna jumbo akaunti pale ya mtoto, kuna junior account. So karibu sana bibi mamangu. Samahani kwa usumbufu, kapumzike nifanye kazi.
Unamsikia Harmonize ambavyo anazungumza, anasema kwamba atafungua akaunti ya Kajala pamoja na akaunti ya PAULA na ZUUH pia. Kitu ambacho naweza kusema Harmonize ana win sana kwa Kajala. Anasema ukipenda boga,
Penda boga, penda na ua lake.
ukipenda boga penda na ua lake, au sio? So Harmonize anampenda Kajala, lakini pia anajaribu kuonyesha mapenzi kwa PAULA, mtoto wa Kajala. Ndio kitu ambacho naweza kusema kwa mwanamke yeyote yule ambaye ni single mother kama Kajala, nadhani anajisikia fahari sana kuona anapata mwanaume ambaye hamjali yeye tu, anamjali mpaka mtoto wake, au vipi? Ndio maana unaona hata kwenye mambo mengi sana, ile siku ameenda kumfanyia shopping pale Mlimani City, uliona hiyo Harmonize the way ambavyo yuko karibu sana na PAULA na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii ni shughuli ambayo imetokea wiki hii, kwa maana ya Jumatano kuamkia Alhamisi, ambapo kama nilivyokueleza Harmonize alikwenda na Kajala na unasikia the way ambavyo alikuwa anamuita hapo akimpandisha mbele watu wamuone na nini, anasema mke wangu ndo amenivalisha na vitu vingine kama hivyo. So angalia heshima ambayo Harmonize anampa Kajala, kwanza kumweka mbele kwenye mambo yake pia, kwa sababu kila kitu ama mambo yote ya muhimu Harmonize anayoyafanya sasa hivi tunaona pia Kajala naye yuko front kama mkewe, kama ambavyo anamuita, au sio? Na kuna hizo video ambazo unaona, kwa mfano kuna hiyo video inaonyesha akiwa anachukua chakula nini. Angalia Harmonize kabeba sahani mbili hapo, sahani moja ya kwake, moja ya Kajala. Yani hivyo ndivyo ambavyo mahaba ama magentleman tulivyo, au sio bwana? Ndo tulivyo, ndo utaratibu wetu, au sio bwana? Kuna ile namna ya kumtreat mwanamke kama malikia, mtreat mwanamke kama queen. Unaona Harmonize the way ambavyo anafanya kitu kama hicho. Angeweza kumwachia Kajala sahani yake naye abebe chakula, lakini kitu kidogo tu kinaweza kikafanya utengeneze picha fulani ya tofauti kwa mwanamke. So angalia Harmonize amechukua sahani mbili, Kajala yuko nyuma tu anatembea, na Harmonize Chukua hizo kwa ajili ya kuchukua vyakula vya wote wawili, yani cha kwake na cha mpenzi wake.
Kwa mfano mimi hapa mke wangu ni ambaye nitakayemuoa akija siku kitokea akiumwa, mimi pia nitaumwa siku hiyo. Umeona? Yaani ni mtu ambaye yani nitakuwa tunafanya vitu tuna share. Kama hivyo Harmonize hapo kwenye buffet hiyo, ameona kuna haja ya kumsaidia sahani. Kwa nini uteseke mtoto, mimi nipo, upate shida, mimi nitakusaidia sahani na vitu kama hivyo. Lakini pia kama nilivyosema, mimi hapa mke wangu akiumwa, mimi pia nitaumwa siku hiyo. Yaani siendi kazini kwa sababu pia anaumwa. Kwa hiyo mahaba lazima kidogo yawe yamejaa. Lakini kikubwa nafurahi kuona Harmonize na Kajala upendo wao kila siku unazidi kufanyaje, unazidi kupanda, unazidi kukua. Wale ambao pengine walikuwa wanasema tuone watafika wapi, nafikiri sasa hivi wanazidi kupotea, wanazidi kunyamaza kimya. Ni ngumu sana kuweza kuongea mabaya kuhusu Konde na Kajala. Lakini pia kingine ambacho nimekipenda ni kwamba Kajala amejitoa kwa 100% kumsupport Harmonize kwa kila kitu. Mnaona zile, kwa sababu jana ilikuwa ni masuala ya ubalozi, masuala ya kazi. Kwa hiyo ameona pia kuna haja ya kwenda kumsupport mpenzi wake, lakini pia kuishia hapo, Harmonize akaona hapana, kwa nini ukae, njoo mbele, akamuita mbele. Heshima kubwa sana kampo, najua, kwa sababu jana walikuwa kuna watu wengi wazito pale wapo, unaona. Kwa hiyo kuonyesha kabisa anampenda, hata kwenye kazi amekuwa sio mtu ambaye pengine anaweza akamwacha nyuma, anampa nafasi ya mbele. Amemwita pale, kamtambulisha kwa watu, lakini pia unaona anaona kabisa, anamwambia karibu kwenye familia. Maana ni familia mpya hii, Kajala amekuja pale. Kwa hiyo mimi napenda sana kuona mapenzi yao, lakini pia kama hivyo anafungulia Paula na nilio akaunti ya benki. Kitu kizuri sana shekhe.
Na kuna siku niliwahi kusema hapa, kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona the way ambavyo couple yao ina take over, inapata nafasi kubwa sana, watu wanaonyesha kuikubali sana. Napitia comments, wengi tu wanapenda the way ambavyo Harmonize na Kajala wako pamoja. Ni couple chache sana ambazo huwa zinapata bahati ya kupendwa kama hivi. Couple nyingine unaona zinapondwa mara mwendani, sijui vitu kibao na nini, lakini kwa Harmonize na Kajala unaona hiyo kitu haipo. Watu wengi wamekuwa wanaisupport sana. Angalia Harmonize akiweka picha za kwake na Kajala, reaction inavyokuwa ni kubwa, hata Kajala pia kwenye peji yake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hiki ni kitu kikubwa sana, na hata mastaa wengine wengi niliona leo, by the way, Ray, mwigizaji Ray Kigosi aliposti akawa anaandika akisema sasa hivi Harmonize umekuwa shemeji yangu na nini. So unaona kabisa hizi ni baraka ambazo hata Bongo Movie wanampa bwana Harmonize, bwana Konde Boy. So tuombe tu heri, wanasema waweze kufika mbali zaidi. Napenda kuona siku moja bwana Jeshi akivunja goti kwa maana ya kuomba mkono kidogo wa pete kwa Kajala, na nadhani hiyo itakuwa ni issue kubwa sana kiukweli.
Afanye hivyo. Na ulisema juzi kati hapa kwamba mtu ambaye atakayezingua katika hii cup ni Harmonize. Yaani hatutegemei kuona Kajala kama atazingua. Mtu ambaye atazingua labda ni Harmonize, kwa sababu unaona kabisa Kajala ni mtu ambaye ameamua kuwa naye.
Yaani Harmonize kiufupi tunachosema atazingua, yani kazi kwake. Yeye tu ndo mwenye maamuzi ya kuendelea kwa mahusiano haya ama mahusiano haya yadumu kwa muda gani. Kwa inavyoonekana Kajala ukiangalia kiukweli hajawahi kuwa na mambo kama haya ya kuonyesha huko kwenye mitandao kwa maana ya mahusiano yake. Haya ndo mahusiano yake ya kwanza ambayo yanakuwa exposed huko kwenye social media, achilia mbali ya kina P-Funk nyuma huko kipindi kile, wakati ambapo social media bado sana, unaona. So sasa hivi naweza kusema haya ndo mahusiano yake ya kwanza yaliyokuja na yeye mwenyewe akaamua kuyaonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hivyo naona kabisa kwamba ni mtu ambaye yupo comfortable na Harmonize, yupo comfortable kwa Harmonize na anafurahia sana tangu ameingia kwenye ulimwengu huu wa bwana Konde Boy. Anyway, tuombe tu kila la heri. Wewe una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.